Kulikuwa na kijana mmoja ambaye aliishi na baba yake mzee na kaka yake katika kijiji kidogo. Kijana huyu alikuwa na ndoto kubwa na tamaa ya kuona dunia na kupata uhuru wa kufanya mambo yake mwenyewe. Siku moja aliamua kwenda kwa baba yake na kumwomba ampe sehemu yake ya urithi mapema. Baba yake, ingawa aliwahurumia sana watoto wake, alikubali ombi la kijana wake mdogo na kumpa sehemu yake ya urithi. Kijana alikusanya mali yake yote na akaamua kuondoka kwenda nchi za mbali. Alifika katika mji mkubwa ambao ulikuwa na kila aina ya starehe na burudani. Kwa kuwa alikuwa na pesa nyingi, alianza kutumia kwa fujo, akifurahia maisha ya anasa na marafiki wapya aliyopata kutokana na utajiri wake. Muda si mrefu, mali yake yote ilianza kumalizika. Alijikuta akiwa hana chochote na marafiki walimwacha kwa sababu hakuwa na pesa tena za kutumia kwao. Wakati huo, kulikuwa na njaa kali katika nchi hiyo na kijana akaanza kuhangaika kutafuta kazi ili aweze kujikimu. Baada ya kusota kwa muda mrefu, kijana alipata kazi ya kulisha nguruwe kwa mkulima mmoja. Kazi hiyo ilikuwa ngumu na isiyo na heshima, na mara nyingi alijikuta akitamani kula hata chakula cha nguruwe kwa sababu alikuwa na njaa kali. Akiwa katika hali hiyo mbaya, alikumbuka jinsi maisha yalivyokuwa mazuri nyumbani kwa baba yake. Alikumbuka jinsi watumishi wa baba yake walivyokuwa na chakula cha kutosha na maisha bora. Kijana aliamua kurudi nyumbani na kumwomba baba yake msamaha. Alipanga kumwambia baba yake, "Baba, nimetenda dhambi dhidi ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako." Akiwa njiani kurudi nyumbani, kijana alikuwa na wasiwasi na hofu kuhusu jinsi baba yake atakavyompokea. Lakini baba yake alimwona akiwa mbali na kumkimbilia kwa furaha kubwa. Baba alimkumbatia mwanawe kwa nguvu na kumbusu. Kijana alianza kusema, "Baba, nimetenda dhambi dhidi ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwanao tena." Lakini kabla hajamaliza, baba yake aliamuru watumishi wake wavalisha kijana mavazi mazuri, pete ya thamani na viatu, na kuandaa karamu kubwa kusherehekea kurudi kwa mwanaye aliyepotea. Kaka yake mkubwa aliporudi nyumbani na kusikia muziki na shangwe, aliuliza nini kinaendelea. Alipokuambia kuwa ni kwa sababu ya kurudi kwa ndugu yake, alikasirika na kukataa kuingia nyumbani. Baba yake alipotoka nje kumwomba aingie na kushiriki shangwe, kaka alisema, "Nimekutumikia kwa miaka mingi na sijawahi kukosea amri zako, lakini hujawahi kunipa hata mwanambuzi mmoja ili nishereke na marafiki zangu. Lakini huyu mwanao aliyetapanya mali yako amerudi, na wewe umeandaa karamu kubwa kwa ajili yake." Baba yake alijibu kwa upendo, "Mwanangu, wewe umekuwa nami kila wakati na vyote nilivyo navyo ni vyako. Lakini tulipaswa kushangilia na kufurahi kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa amekufa na sasa yu hai tena, alikuwa amepotea na sasa amepatikana." Kijana alipata nafasi ya kuanza upya na alijifunza thamani ya familia, upendo na msamaha. Kijiji chote kilifurahia kuona familia imeungana tena kwa upendo na amani. Hadithi ya mtoto mpotevu ni mojawapo ya mifano inayofundisha sana kutoka katika Biblia, hususani kwenye Agano Jipya katika kitabu cha Luka. Mtoto mdogo katika hadithi hii aliyechukua urithi wake mapema na kuondoka nyumbani, kisha akaishi maisha ya anasa na kupoteza kila kitu. Hii inafundisha kwamba maamuzi mabaya yanaweza kupelekea matokeo mabaya. Inawahimiza watoto kujifunza kufanya maamuzi sahihi na kuwa na nidhamu katika maisha yao. Mahusia kwa wazazi. Mpe mwanao upendo na usikivu, onyesha upendo usio na masharti kwa mtoto wako na kuwa tayari kumsikiliza na kumwelekeza kwa upole. Kuwa tayari kusamehe hata kama mtoto wako atafanya makosa makubwa, kuwa tayari kumsamehe na kumpokea tena kwa upendo. Mfundishe kujitegemea. Mfundishe mtoto wako umuhimu wa kufanya maamuzi sahihi na kujitegemea, huku ukimpa mwongozo unaohitajika. Hadithi ya mtoto mpotevu ni mfano mzuri wa jinsi gani upendo, msamaha na toba vinaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu.
Huu ni ujumbe muhimu kwa watoto na wazazi kuelewa na kuishi nao. Baba alimkaribisha mwanaye kwa furaha na sherehe licha ya makosa yake. Hii inawafundisha wazazi umuhimu wa kuwa na upendo usio na masharti kwa watoto wao na kuwa tayari kusamehe pale wanapojirudi. Inawatia moyo wazazi kuwa na subira na huruma kwa watoto wao hata wanapokosea.